Mshukiwa mmoja wa wizi wa mifugo ameuawa na nyumba yake kuteketezwa na wanakijiji waliomtaja kuwa mhalifu katika eneo la Mugirango Kusini. Wakaazi wa kijiji cha Mabundu waliojawa na ghadhabu walichukua hatua mikononi baada ya ng'ombe walioibwa kupatikana nyumbani kwa mshukiwa huyo, kama anavyotueleza Crispin Otieno.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Mabundu, Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira. Hapa wanakijiji wakiwa wamevamia nyumba ya Nyatigo Achoki baada ya kudaiwa kuwa mwizi wa ng'ombe.
Nyumba ikachomwa, nyumba nne zilichomwa, gari nne zimechomwa, na vitu vingine vimeibwa kutoka kwa hiyo nyumba.
Kaimu chifu wa eneo hilo Peter Ndirangu akisema kuwa kizaazaa kilishuhudiwa pale mifugo walioibwa walipatikana ndani ya chumba chake cha kulala.
So wakati hao ng'ombe wameibiwa walifuatwa na tukawakosa, lakini leo hii ng'ombe wa nne ameibiwa na tumemfuata tukampata katika hii boma. Sasa wakati alipatikana kwa hii boma, wananchi wenyewe walifanya msako, akapata ng'ombe wawili, mmoja ambaye hakuwa ametambulika na mwingine ambaye ni yule ambaye aliibiwa kutoka kwa kijiji cha Nyaisa.
Ng'ombe za wamama zimeibiwa, wamama wenye hawana waume wao washafariki, zimepatikana leo. Tuwashukuru sana wanakijiji, muendelee kufanya hiyo kazi ili tupate ukweli wa haya maneno, si ndio hivyo wananchi?
Kando na ng'ombe kupatikana hapa, bidhaa nyingine ambazo zinashukiwa kuwa za wizi pia zinadaiwa kupatikana nyumbani mwa mshukiwa, ikiwemo ndani nambari za usajili wa magari, pikipiki na vifaa vya kielektroniki.
Na maspika ile yaliibikwa Gikomba BH yamepatikana hapa. Kwa hivyo hii boma ni boma ya wizi, na ng'ombe zile zimepotea zote zinakuja kwa hii boma, halafu baadaye zinaenda Kibirigo.
Hata hivyo, kwa familia ya marehemu Achoki, uchunguzi ni lazima ufanywe kubaini ukweli wa mambo.
Kama mtu amefanya makosa, polisi bangechukua yeye mpaka huko police station, then they will charge him instead of killing him.
Maafisa wa polisi walifanikiwa kumzuilia mshukiwa mwengine anayetuhumiwa kuhusika huku uchunguzi ukiendelea. Nyumba hii ikiwa ni miongoni mwa nyumba nne zilizochomwa katika boma hili, familia ya mwenda zake ikizidi kutoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini iwapo jamaa yao alihusika katika uhalifu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyamira.